Mashia wao siku hii Ashura jaaluhu yauma huzni, wameifanya kuwa ni siku ya huzuni, wa ma'tamin, na siku ya kuomboleza, wa darbi suduri, na kujipiga vifuani, wal khududi wadhuhuri, kadhalika na kujipiga katika mashavu yao, kujipiga katika migongo yao na kujitoa damu, bali kujipiga katika sura zao na kujitoa damu katika nyuso zao. Hawa mashia yusiluna dimaa bisalasili wasakakin, wanamwaga damu siku hii ya Ashura katika miili yao kwa kutumia minyororo au kwa kutumia visu na mapanga na mfano wake. Na wale wenye imani ya chini katika imani ya Ushia wanajikata viwembe, yani wale wanaojipiga mapanga na minyororo wakijitoa damu kwa wingi, yani wanaonesha hisia kwamba wao wana imani kuu, wana imani ya juu katika dini ya Ushia. Ama wale wenye imani ya chini wanajikata viwembe kama vile wanakata chale vile, inatoka damu kidogo. Na wako wengine wenye imani za chini, yani wenye misimamo ya chini katika dini ya Ushia, hawafikii hatua ya kujitoa damu. Wao wanatembea huku wanajipiga kifuani kidogo kidogo, huwa mnawaona. Na yule ambaye hajawaona basi Ijumaa hii insha Allah taala atawaona bila shaka, duniani na hapa kwetu pia. Watafanya maandamano siku hiyo ya Ashura wakionesha huzuni, wanadai kwamba wanaonesha huzuni, wanahuzunika kwa kifo cha Hussein, kuuawa kwa Hussein dhulman, kwamba kuuawa kwa Hussein kwa kudhulumiwa. Kwa hiyo wanahuzunika kwa kifo chake. Kwa wataandamana, wanaita kuwa ni maandamano ya amani, huku wanajipiga kifuani. Na wanapokuwa wanajipiga kifuani wanasemaje? Wanasema ya Allah, wanasema ya Hussein, ya Hussein, tayari, na maneno mfano wake ambayo ndani yake maneno hayo ni shirki tupu. Wanaomba msaada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Yote haya ni katika bid'a na munkarati. Haya wanayoyafanya mashia ni katika mambo ya uzushi na munkarati, bali min kabairi dhunubi, bali ni katika madhambi makubwa, allati tabarra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min murtakbiha, madhambi ambayo Mtume alayhi salam amejiweka mbali na mwenye kuyafanya madhambi hayo. Hina qala, pale aliposema Mtume alayhi salam kuhusiana na kitendo hiki wanachokifanya mashia, laisa minna, hayupo na sisi, man daraba alkhududa, mwenye kujipiga mashavuni, wa shaqqa aljuyuba, na akachana nguo zake, wadaa bid'awa aljahiliya, na akaomba maombi ya kijahilia, hayupo nasi. Bimaana laisa ala shari'atina, hayupo katika sheria zetu, wa sunnatina, kadhalika hayupo katika mwenendo wetu, wa hadina, na hayupo katika mwongozo wetu. Bimaana huyo yupo katika njia nyingine, hayupo katika njia ya Uislamu. Man daraba alkhududa, mwenye kujipiga mashavuni kwa kulia wakati anapopatwa na msiba. Mtu anapofiliwa wakati wa analia kwa huzuni, anakuwa anajipiga mashavuni na kujifinya na mfano wake, na akachana nguo zake kwa hasira, yani anaonesha ile hasira, akachana zile nguo ili watu waone kwamba amekasirika kwa huzuni, yani huzuni imezidi kwa kufiliwa na ndugu yake, au akiwa Katika kuhuzunika kwake akawa anaongea maneno ya kijahilia kama haya wanaongea Mashia ya Hussein ya Hussein na mfano wake, katika kuomboleza kuongea maneno ya jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha kuonesha uharamu wa jambo hili la kuchukia na kuonesha kutokuridhia makadirio ya Allah tabaraka wa taala aliyowakadiria waja wake. Bali Mashia wameifanya siku hii ya Ashura kuwa ni siku ya shirki na kufuru, siku ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kadhalika ni siku ya kumkufuru Allah jalla fi ula, na ni siku ya kufanya ghuluu, siku ya kuchupa mipaka fi ali baiti nabii, katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhban wazura, kwa madai yao, madai ya uongo, wakidai kwamba wanawapenda ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya ghuluu kwa ahlul bait siku hiyo ya Ashura. Katika ghuluu zao wanazozifanya, yaduunahum ma'a Allah, wanawaomba ahlul bait pamoja na Allah tabaraka wa taala. Badala ya kumwomba Allah pekee, wanawaomba viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhbahuna lahu, na wanachinja kwa ajili yao, taqarruban ilayhi, kwa kujikurubisha kwa wao. Wayasifunahum, na si hivyo tu, bali wanawasifia ahlul baiti bima la yusafu bihi illa Allah, sifa ambazo hanazo isipokuwa Allah. Wanawasifia ahlul bait sifa ambazo hasifikani nazo isipokuwa Allah subhanahu.